Akiliharibu hekalu la Mungu,
Akiharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo,
Mungu atakuadhibu wewe, kwa maana hekalu la Baba ni takatifu,
kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo
Amen.
ambalo ndilo ambalo ni sisi.
ninyi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kaa chini babangu. Ina maana mwili yetu ni hekalu la Baba. Kwa hiyo tunataka tutengeneze hekalu la Baba ili aweze kuzistawi katika mwilini mwetu, ili aweze kuweka mbegu ya tunda ndani mwetu, ili aweze kuzilisha katika maisha
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
yetu, ili sisi tuweze kuwa kitu kipya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Miili yetu ni hekalu la Baba.
Amen.
Acha kuweka mwili wako kama kila mtu auzoezoee. Watu wengi wameweka miili yao kila mtu azoezoee. Watu wengi wanaweka miili yao kama vile jalala. Watu wengi hawaheshimu miili yao. Kila mwanaume anataka utembee naye, kila mwanamke anataka utembee naye. Unajisahau kama mwili wako ni hekalu la Baba.
Huruma.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Huruma.
Kila mtu anaweka mazoea mpaka unashindwa kuelewa kama wewe ni nani. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, jiweke katika nafasi ya mtumishi wa Mungu. Kama wewe ni mjakazi wa Mungu, jiweke katika nafasi ya mjakazi. Kama wewe ni kondoo ya Mungu, jiweke katika nafasi ya kondoo ya Mungu, kuliko kudhalilisha mwili wako, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Baba, ni hekalu la Mungu, linatakiwa liheshimishwe.
Amen. Amen.
Amen.
Usipoheshimisha mwili wako, hakuna mwingine ambaye anaweza kuheshimisha. Ukishindwa kuheshimisha mwili wako, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuheshimisha. Kwa hiyo tunalazimika kupiga wale ambao wanataka kuharibu mwili wako, wale ambao wanaandaa chuki binafsi, wale ambao wanaweka mitego, mamlaka yote ya shetani ambayo anapanga mipango mibaya ndani ya mwili wako, inatakiwa usimame kidete. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unafurahia tu mtu ambaye anacheza bwana wako, unafurahia tu, acha tu akae hivyo hivyo tu, si akili yako, wewe ni mjinga. Mume wako anapokuwa anaanguka, usimama kidete kwa kupigania mume wako. Mke wako akianguka, na usimama kidete kwa kupigania mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu miili yetu ni hekalu la Baba.
Amen.
Kwa sababu miili yetu ni mahali patakatifu, ndani ya patakatifu panatakiwa pang'ae ili Mungu aweze kustawi katika miili yetu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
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 Kwa hiyo tujitambue kama miili yetu ni hekalu la Mungu. Soma kitabu cha mwisho babangu. Katika kitabu hiki cha Wakorintho 6:15 hadi 15 hadi 20 nasema nini?
Wakorintho 6:15 mpaka 20.
Nasema nini?
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Je, hamjui? Hamjui kama miili yenu iliumbwa na Kristo?
Ni viungo vya Kristo?
Ni viungo vya Kristo.
Basi
Basi
ni vitwae viungo vya Kristo
ni vitwae viungo vya Kristo,
na kuvifanya viungo vya kahaba?
ni kufanya viungo vya Mungu viwe vya kahaba.
Hasha!
Asha,
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
hamjui ya kuwa yeye aliumbwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliumbwa na Bwana ni roho moja anaye. Amen. Shia hapo hapo babangu.
Amen.
Kwa hiyo mwili yetu sio mwili wa kuchezewa na makahaba. Miili yetu ni mahali patakatifu. Sio kila individu achezea mwili wako. Wengine wanapambana katika vita katika ndoto. Wanafanya mambo yasiyofaa katika ndoto, anafurahia tu, anaona ni ndoto tu. Mjinga wewe. Hakuna ndoto inakujaga bila kuwa na sababu.
Mm-mm.
Kila ndoto inapokuja katika maisha yako inakuwa na sababu na nafuta yake kesho. Na kama sio yale ambayo ilipitika jana, yatakuwa ambayo yanakuja kesho ama ya today.
Amen.
Ndio maana ndoto jinsi ilivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapokuwa unaota unafanya vitendo visivyofaa katika ndoto, wewe unafurahia, unaona tu ni ndoto, ujue matokeo yake ya kesho yataangamiza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuwa katika hali ya kuota kufanya mambo yasiyofaa, kuna mama mmoja ambaye tuliona naye live. Yeye vita vyake alikuwa anatembea na wanaume katika ndoto. Na siku ambayo alianza kutembea na wanaume katika ndoto ndio siku ambayo alianza kuumwa. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Yule mama akafurahia ile hali sana. Sasa kipindi mwili ukakuwa unapunguka punguka na unakwisha kwisha, Watu wakaanza fikia labda na ukimwi. Akaenda hospitalini akapimwa aina zote zile, vipimo vyote vile alipimwa, lakini alikuwa haonekana magonjwa. Amepimwa hospitali zote hapo Marekani ambazo hatakiwa zifanye vipimo, alipimwa, zilikuwa hapatikani magonjwa. Wakaanza kisi labda ni homa na mtu mwili wako unakwisha. Hasa siku moja ambayo nilikutana mimi, nikamwekea mkono, nikamwombea, nikamwambia mama, kuna kitu fulani ambayo kichezee katika mwili mwako. Kuna ndoto ambayo unataka wewe mama, unazotaka ndoto ambayo unatembea na wanaume ambao uko tofauti tofauti. Lakini kuna mwanaume mmoja ambaye ulitembea naye alikuwa sio mwanaume halali. Lakini ni mchungaji. Akastuka mama akasema, umejuaje? Ni kweli vinavyokuambia. Ndio mbona unaenda hospitali magonjwa hayapatikani majibu. Kwa sababu ni mambo ambayo yanafanyika katika mazingaumbwa. Nitafanyaje? Ndio maana nikamwambia usidharau ndoto. Maisha yako usidharau ndoto. Hiyo ndoto ambayo unazodharau ndio inasababisha ilete magonjwa. Kwa hiyo magonjwa yatatoweka leo, ila unapokuwa unaota unaombea ndoto zako. Nikamwombea, nikamwombea, Mungu akajalia na leo ni mzima. Na mpaka leo hivi hakuwake na dharau ndoto. Kwa hiyo ndoto ni maisha ambayo yapo today, tomorrow na yale ambayo tumeacha jana. Kwa hiyo tunatakiwa tutafakari tunapopitia katika changamoto kupitia njia za ndoto. Tuko hapa katika kiburi cha uzima. Watu wengi ambao na kiburi cha uzima wanaangamiza maisha ya watu wengine sana. Tujikaze sana, tusiwe katika miongoni cha chama hiki cha kiburi cha uzima. Watoto wameshajua Kiingereza, wanadharau wazazi wao eti hawajui chochote kile. Anajisahau kwamba kujua lugha sio kwamba ndio mafanikio, na kujua lugha sio kwamba ndio unapata akili kuzidi yule ambaye hajui ile lugha. Lugha ni lugha tu, ni tofauti na akili. Akili watoto wa Marekani wanajisahau, wanachukua labda mzazi ambao hajui Kiingereza wanamzidi akili. Kumbe muko wrong. Baba ni baba, mama ni mama. Wewe ni mtoto na utabaki tu kuwa mtoto tu.
Amen.
Na Mungu abariki neno lake. Amen.
Amen.